Naam, moja kwa moja tunaelekea kwenye sekta ya maji Maswa. Mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Maswa MAUWASA, Injinia Nandi Matias amesema ujenzi wa mradi wa maji safi na salama ya kunywa binadamu unaojengwa Zanzui utaondoa adha ya maji kwa wananchi na kudhibiti tatizo la magonjwa ya tumbo. Injinia Nandi ameyasema hayo Agasti 9 mwaka huu 2024 wakati wa Mwenge wa Uhuru ulipozuru kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa mradi huo unaotekelezwa na kampuni ya Kitanzania ya URSINO Limited kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 500. Hii ni STV.
Pia mradi utaongeza muda wa upatikanaji wa maji kutoka wastani wa masaa 4 kwa siku hadi wastani masaa 24 kwa siku. Hali ya upatikanaji wa huduma ya maji itaongezeka kutoka asilimia 78 hadi asilimia 95. Mradi utapunguza gharama za umeme. Kwa sasa maji yanasukumwa moja kwa moja kwenda kwa watumiaji, direct pumping. Pia mradi utapunguza magonjwa yatokanayo na maji yasiyo salama, hivyo kuwezesha wakazi wa kata ya Zanzui kutumia rasilimali fedha na muda wao kwa shughuli za kiuchumi. Kazi zinazotekelezwa kwenye mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, kazi zifuatazo zinatekelezwa kwenye mradi: ujenzi wa tanki la kuhifadhi maji lenye mita za ujazo 200,000 kwenye mnara wa mita 9, ujenzi wa bomba kuu la kusafirisha maji lenye urefu wa mita 200, ujenzi wa mfumo wa usambazaji maji wenye ujumla ya urefu wa kilomita 21 na ujenzi wa vituo vya kuchotea maji 9. Gharama za mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, mradi huu utagharimu kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 525 707 581 na senti 3. Mradi unafadhiliwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa asilimia 100. Pia mradi huu unatekelezwa na kampuni ya URSINO Limited ya sanduku la barua 7577 Dar es Salaam kwa muda wa miezi 12. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 8 mwezi wa 5 2024 na unatarajiwa kukamilika tarehe 7 mwezi wa 5 2025. Hadi sasa utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 48.
Akiweka jiwe la msingi katika mradi huo unaojengwa eneo la Zanzui, kiongozi wa mbio za Mwenge Godfrey Mzava ameupongeza uongozi wa MAUWASA chini ya mkurugenzi wake Injinia Nandi Matias na kampuni ya Kitanzania ya URSINO Limited inayojenga mradi wa Zanzui wilaya Maswa kwa kuhakikisha mradi huo unakamilika Oktoba 24 badala ya mwaka 2025. Hii ni STV.
Lakini pia tumepitia nyaraka mbalimbali ambazo zinaonyesha namna ambavyo jukumu hili limetekelezwa. Na baada ya kupitia yote tumeona kwamba kazi imefanyika vizuri. Mwenge wa Uhuru utaweka jiwe la msingi kama tulivyoelezwa ya kwamba mradi utakiwa kukamilika mwakani 2025, lakini kandarasi pamoja na wenzetu wa MAUWASA wanatuambia kwamba ndani ya mwezi wa 10 watakuwa wamekamilisha. Kwa hiyo tunawapongeza kwa spidi hiyo nzuri. Lakini pia tunapoendelea na hiyo spidi tusiathiri ubora na viwango vya mradi wenyewe. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Na baada ya hapo miundombinu iendelee kutunzwa ili iendelee kuwahudumia wananchi wetu kwa wilaya hii ya Maswa kwa muda mrefu, lakini kwa viwango vile ambavyo vimekusudiwa na serikali ya awamu ya 6 ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenge wa Uhuru oye!
Hii ni STV.
Ziwa Victoria ndilo kubwa la kitropiki duniani na kubwa kuliko maziwa yote Afrika. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, taasisi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki inayoratibu maendeleo endelevu ya Ziwa Victoria, imepanga kuzindua Siku ya Ziwa Victoria mwezi Novemba kuanzia tarehe 25 hadi 29 mwaka huu wa 2024. Miongoni mwa shughuli zilizopangwa kwa ajili ya tukio hilo la kihistoria ni shughuli za kusafisha mazingira, kongamano la kisayansi, utalii ikolojia, mijadala ya wadau katika kuelimisha jamii, utunzaji wa mazingira na ikolojia ya Ziwa Victoria, maonyesho ya biashara na utamaduni wa kanda ya Ziwa Victoria. Kauli mbiu ya siku ya uzinduzi wa Siku ya Ziwa Victoria ni tufufue na tustawishe, Tuungane kwa mustakabali wa Ziwa Victoria. Shirikiana nasi kupitia Katibu Mtendaji, Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, kwa barua pepe lvbc@lvbcom.org. Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, watu wa moja, hatima moja.